Wewe nani? Unanijua mimi nani wewe? Afu unapita pita maskani, afu hata usalimii, unapita pita tu njiani. Kaa chini mshamba wewe. Unaangalia angalia mimi nauza meno hapo fu mzuri tu. Mwa. Oya wewe. Mimi ndo kibaka wa mtaa huu. Na leseni ya FIFA mshamba wewe. Simama juu. Unanitolea tolea macho, mimi nanunua macho hapo. Nipe ulichokuwa nacho.
Wewe unanijua mimi?
Sikujui wewe unanijua. Hey!
Usipende kushobokea watu ambao huwafahamu. Na usipende kuleta shobo kwa watu ambao huwajui. Yatakukuta madhara mabaya sana. Geuka nyuma.
Eh? Geuka! Ndio michezo gani sasa?
Arudi. Sasa nataka nikuoneshe kwamba wenzio wanafanywaje. Vua hilo koti. Vua koti! Wewe.
Mambo mrembo.
Poa.
Vipi kwema?
Kwema.
Unaelekea wapi sasa hivi?
Naenda hapo.
Samahani kwa kusimamisha, naomba nijitambulishe kwanza. Mimi naitwa Mabovu Mazima ya Maungua yamelainika. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Bwana, acha porojo porojo zako. Niambie ulichonisimamishia hapa. Mimi kuna sehemu naenda.
Ah. Yule leo imekuwa kama siku yangu ya bahati kukutana na wewe, mrembo kama wewe. Yaani nimevutiwa hatari. Mimi nataka tuende hata Dubai tukaenjoy, mji wa starehe. Yaani kama Shah Rukh Khan na Priyanka Chopra. Au unasemaje? Eh?
Haya, siwekesi.
Ah.
Nimeshakubali.
Mm.
Asa baby.
Eh.
Ila nina shida kitu hiki. Kitu kimoja.
Kitu gani?
Nilikuwa naomba unisaidie 50,000, nadaiwa kodi mwenzio.
Hi? Yaani nimekutongoza leo tu unaniambia tena una shida 50,000. Mambo gani unaniletea? Unajua huko nilipotoka imefanywa nini? Oya wewe, mimi nimepigwa huko, nimechukuliwa koti, nimechukuliwa miwani, kofia, afu tena nikupe 50,000. Yaani tumekutana leo tu nikupe 50,000.
Asa kwani kuna ubaya gani?
Tumekutana leo, tumalizane leo. Ah, 50,000 kubwa, hebu jichenge bwana, chana mimi.
Mambo hayo. Chuma iko. Yihi. Eh bwana. Do. Mambo.
Poa. Mzima.
Yaani huwezi amini, yani tangu unakuona kutokea kule, moyo wangu kwanza ukafanya umeona? Mapigo yamelipuka, yani sikufiche tu, yani nisipoteze muda. Yani tangu umetokea kule, yani mimi moyo wangu umekudondokea kabisa, yani umekufa mazima kabisa yani.
Makubwa.
Makubwa gani bwana wewe hapo, sitaki kuburuza mpira. Yani kufupi mimi ni alafu mimi nikwambie kitu sasa. Yani mimi kipindi na mamangu ameniambia kijana wangu ukishafika umri fulani hivi tafuta mwenzako, yani mtu mmoja hivi alikuwa mzuri mzuri. Alafu mimi nikikumbuka hivyo, najua kabisa mamangu alikuwa anamaanisha yani kusema kweli imetokea kukupenda sana dadangu. Eh? Fungua basi geti la moyo wako nipokee. Mwenzako mimi ndio hivyo tena ni chali parakacha. Eh? Alafu nikwambie sasa wewe nikinikubalia ni mara ya kwanza tule panga nakununulia iPhone 16. Unasemaje? iPhone mama 16. Sasa viteki na visaswaru vyenu hivi ajabu ajabu. iPhone mama, eh? Unasemaje? Ukishakubali hiyo imeisha. Sasa hapa fanya mpango wa nywila hizo. Nani liu kwanza. Mimi kapi tena nifanyie mpango wa namba hapo. Mambo yaende vizuri hapo. Au sio baby? Najua muelewa sio kama wenzako wanasumbua mpaka tupigishane chenga. Wewe mara moja tu ataelewa kama nyendo. Ndio mnaongea. Mbona nyingi nani liu tena? Subiri mara moja. Chaji ipo, sijui imekuwaje tu. Yeah, waka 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 waka. Hapo hiyo kitu hapo. Hapo. Fanya mpango wa namba basi, tia namba zako. Tia basi baby namba zako na wewe mbona kama mambo mengi tena kati tumetoka vizuri. Sababisha umunywila yani namba.
Hivyo uko timamu?
Mimi nipo fresh tu mbona.
Uko timamu nakuuliza? Hiki kinakusumbua.
Ndio ununulie mimi iPhone 16.
Sasa ya kwangu sisi mabalia sisi tunakuwa sisi unajua sisi hatujijali. Yaani mazingira ndio yetu tunakuzingatia kila kitu. Weka namba hapo alafu kila kitu ile inaisha. Si unaelewa tena hiyo? Weka basi namba chapu chapu mazingira yaende.
Balia eh.
Baridi tu. Wenzako wataingia kwenye mfumo.